Usiku huu, usiku mzito kwelikweli, usiku majira ya saa 2 usiku muda huu kiungo mshambuliaji wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba Aubin Kramo akiwasili katika airport ya jijini Dar es Salaam kuja kujiunga na miamba ya Tanzania Wekundu Msimbazi Simba. Ni muda mrefu kwelikweli Aubin Kramo alikuwa maswali ni mengi yakiulizwa kuhusiana na kuondoka kwake. Watu wanataka kujua utaratibu ni nini na taarifa inayo zungumzwa. Aubin Kramo ataendelea kusalia kwenye kikosi hiko cha Wekundu Msimbazi Simba. Huyo ni Aubin Kramo sasa akiwasili hapa katika viunga hivi vya uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa kusubiri utaratibu na taarifa zilizotufikia, kwa maana kwamba Aubin Kramo alikuwa kule nchini Ivory Coast. Baada ya kurejea hapa nchini Tanzania aliweza kupumzika kwa takriban ya mawiki kadhaa, lakini baada ya hapo sasa Aubin Kramo akarejea kule nchini Ivory Coast kwa ajili ya kufanya mambo wa kadha wa kadha, huku taarifa zikisemekana kwamba kwenye ile kambi ya Wekundu wa Msimbazi Simba waliokuwa wameiweka kule nchini Misri kwa ajili ya wiki tatu, kambi hiyo Aubin Kramo yeye hakudhuhulia kambi hiyo, na taarifa zikielezwa kuhusiana na wajumbe ama mjumbe wa bodi ya wakurugenzi alisema kwamba Aubin Kramo huenda akapelekwa kwa mkopo kuna timu nyingine kwa sababu ya majeraha yake ambayo aliyoweza kumkumba tangu pale Simba walipoweza kumsajili akitokea kule ASEC Mimosas nchini Ivory Coast. Hiyo ilikuwa ni kauli ya mjumbe wa bodi ya wakurugenzi Magoli, aliweza kuzungumza hivyo, na sasa hivi taarifa zilizotufikia Aubin Kramo sasa amerejea kwenye kikosi hiko na yuko tayari sasa kwenda mpaka kwenye kambi ya wachezaji wenzie. Taarifa za jana kikosi cha Wekundu Msimbazi Simba kilivyoweza kuwasili katika uwanja huu wa Julius Kambarage Nyerere, uwanja wa ndege. Wachezaji hao ambao walioweza kushushwa hapo ni kwamba wamepewa siku kadhaa ambayo ni jana yenyewe pamoja na leo waweze kupumzika na kwenda kutazama familia zao, na baada ya hapo kesho tarehe 2 watarejea kwenye kambi ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na yeye Aubin Kramo amerejea hapa kwa ajili ya kesho kwenda kuungana na wenzie. Taarifa zinasemaje? Je, Aubin Kramo ataendelea kusalia kwenye kikosi hiko cha wana Lunyasi Wekundu Msimbazi Simba, na tutaendelea kumtazama ama kumuona kwenye ligi kuu Tanzania bara, kwa sababu mpaka hivi sasa bado amesalia na kuwepo kwenye kikosi hiko cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Ni swala tu la kusubiri na ni swala ambalo linahitaji kuvumiliwa, linahitaji kusubiriwa kwa hamu kweli kweli. Aubin Kramo ni mchezaji wa kimataifa kutoka taifa la Ivory Coast, lakini pia ni moja ya wachezaji bora kweli kweli ambao walioweza kuitumikia klabu hiyo ya ASEC Mimosas kutokana na ubora wake, kutokana na umaridadi wake, kutokana na skills yake ya football. Huyu moja ya viungo bora kweli kweli. Kuna kipindi Stephane Aziz Ki aliweza kumwambia Aubin Kramo moja ya wachezaji bora ambao hawajawahi kutokea kwenye kalia hii ama kwenye kalia yake ya football, basi ni Aubin Kramo, moja ya viungo bora, na alienda mbali zaidi kusema kwamba ni mchezaji ambaye hata yeye mwenyewe anajaribu kumtazama na kumwangalia kwa jicho la tatu kutokana na ubora wake, kutokana na umaridadi wake. Kwa Stephane Aziz Ki alisema hivyo kwa maana kwamba hata yeye mwenyewe anamtazama kwa jicho la tatu kutokana na ubora ambao aliokuwa nao Aubin Kramo. Kwa hiyo ni huyo ametua sasa hapo usiku huu wa leo kutoka kule nchini Ivory Coast, na kama unavyomtazama akiwa amevaa jezi yake nzuri ya Wekundu Msimbazi Simba hapo sasa akiwa anasubiri ndugu yake ambaye aliyeweza kumfata Hapa na mwishowe waelekee huko ambapo walipokuwa wanahitaji kwenda kuelekea. Ni mchezaji huyo mzuri kweli kweli kwenye ubora wake. Nakumbuka Simba waliweza kukutana na Wekundu Msimbazi Simba dhidi ya ASEC Mimosas katika uwanja Benjamin William Mkapa. Aliwaonesha, aliwaliza kwelikweli Wekundu Msimbazi Simba, ulionekana ubora wake, na hapo ndipo uongozi wa klabu ya Simba walipokuwa na swala zima la kwenda kumjua ama kutaka kumsajili mchezaji huyo kwenye kikosi hiko cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Ni swala la kusubiri uongozi wa Simba utakuja kutoa maneno gani na taarifa gani kuhusiana na ujio huu, lakini ukijaribu kuwatazama wachezaji wa kigeni mpaka hivi sasa imeonekana kuzidi idadi ile ya shirikisho la mpira Tanzania TFF, wachezaji 12 na Simba wao wamezidi. Kwa hiyo ile kauli ya mjumbe wa bodi ya wakurugenzi kuhitaji Aubin Kramo kupelekwa kwa mkopo kwenye timu ya Uganda pamoja na club kutoka pale nchini Afrika ya Kusini ama South Africa, hilo swala litakuwa ni la kweli ama tusubiri na tungoje kuona katika uwanja huu wa Julius Kambarage Nyerere na Aubin Kramo akitua hapa na kujiandaa sasa kuelekea kule kwenye makazi yake ambayo yeye aliyoweza kukutana nayo. Hapo kinachomsubirisha ni ndugu zake ama rafiki yake ama ndugu yake ambaye yeye ndiye ambaye atakayekuja kumchukua hapo na kuelekea huko katika makazi yao. Kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kesho kinatarajia kurejea kambini kwa ajili ya kusubiri ile sherehe ya Simba Day ambayo Simba Day itafanyika Agosti 3 ya mwaka 24 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Jana na leo wamekuwa na mapumziko, kwa maana kwamba wakipewa nafasi ya kupumzika kuituliza mili yao. Sasa wameshaweza kuituliza, na baada ya hapo sasa watarejea kwenye kambi ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa ajili ya kusikilizia maandalizi ya kuelekea kwenye mchezo huo wa kirafiki dhidi ya APR. Ni mchezo utakuwa mzuri kweli kweli. Moja ya viungo bora ambao walishawahi kuihudumia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Tadeo Lwanga yuko pale kwenye kikosi hiko cha APR. Kwa hiyo Tadeo Lwanga anaenda kukutana na waajili wake wa zamani Wekundu wa Msimbazi Simba. Ni swala tu la muda na ni swala ambalo linahitaji uvumilivu kwelikweli kujua hatima ya Aubin Kramo na amewasili usiku huu napozungumza kupitia chombo cha habari hiki BM News kutoka hapa uwanja wa Julius Kambarage Nyerere, uwanja wa kimataifa wa ndege Terminal 3. Aubin Kramo akiwasili kutoka kule nchini Ivory Coast kwa ajili ya kuja kuungana na wenzie ama kuja kujua hatamu nini ambacho kitakachomfanya ataendelea kusalia kwenye klabu hiyo Wekundu wa Msimbazi Simba ama suala lake la mkopo litaendelea kusalia hapo hapo ambapo uongozi wa klabu hiyo wameweza kusema kwa maana kwamba yeye ataondoka hapo na kuelekea katika klabu ya mkopo huko nchini Uganda pamoja na klabu ya nchini Afrika ya Kusini. Kwa hiyo ni swala tu la kusubiri na ni swala ambalo linahitaji uvumilivu kweli kweli. Mashabiki wengi wa klabu ya Simba wanatamani kumuona Aubin Kramo akiendelea kusalia kwenye kikosi hiki cha Wekundu wa Msimbazi Simba, hali ya kuwa wao wanajua kiwango chake kilichokuwa bora zaidi na wanaimani kwamba ubora ambao aliyoweza kuonesha Aubin Kramo, kwa hiyo huenda ikawa ni nafasi nzuri kweli kweli kwenye kikosi hiko cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo uongozi wao ndio utakuja kutoa taswira ama majibu kulingana na kile ambacho kitakachokuja kutolewa ufafanuzi dhidi ya uongozi. Lakini nilipata bahati kuzungumza na mashabiki wa klabu ya Simba, wao wanatamani kweli kweli Aubin Kramo aendelee kusalia kwenye viunga hivyo vya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hajawahi kucheza, hajawahi kuitumikia klabu ya Simba tangu pale alipoweza kusajiliwa. Lakini msimu uliopita alipewa mkataba wa miaka miwili, na msimu uliopita 23-24 hakuweza kucheza hata mchezo mmoja, na ukumbuke kwamba alipewa mkataba wa miaka miwili kwenye kikosi hiko cha wana Lunyasi. Tafsiri yake ni kwamba mkataba mmoja au msimu mmoja, msimu mzima umeweza kumalizika pasipo na yeye kuitumikia klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini uongozi wa klabu ya Simba ulifikia maamuzi ya kumuongezea mkataba, kwani mkataba wake ulikuwa unahitajika kuisha 2025, lakini uongozi wa klabu ya Simba ukakaa chini na kusema kwamba mkataba wameweza kumuongezea mkataba mmoja, tafsiri yake unaenda kutimika mkataba huo mpaka 2026. Kwa hiyo kwa minajili hiyo Aubin Kramo ataendelea kusalia, na ndio maana wao wanahitaji kwenda kumpeleka kwa mkopo ili mambo yaendelee kuwa mazuri zaidi. Na taarifa tu ambazo zilizotufikia, mkataba huo ama mkopo huo wanahitajika kwenda kumpeleka mkopo wa mwaka mmoja tu. Baada ya hapo atarejea kwenye viunga vya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kwani wao uongozi wa Simba wanaogopa kwenda kumjumuisha kwenye kikosi hali ya kuwa majeraha ambayo aliyokuwa nayo na aliyoweza kumsababishia kuwa nje takriban ya misimu miwili. Kwa huenda ikawa hiyo ni sababu kubwa sana ambayo uongozi wa klabu ya Simba wao wanatamani kwenda kumpeleka kwa mkopo, alafu yeye baada ya msimu mmoja atarejea kwenye klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kutoka hapa uwanja wa kimataifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, hii ni